بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، قال المؤلف رحمه الله: كتاب الصيام. Hiki ni chuo cha siyam. Asiyamu fi lugha kullu imsakin. Siyam katika lugha ni kila kujizuilia. Katika lugha ya Kiarabu asiyamu ni kullu imsakin, ni kila kujizuilia. Fayadkhulu fihi al-imsaku anil akli washurbi walkalami wa ghairi dhalik. Inaingia katika neno siyam kujizuia chakula, kula, kunywa, kuzungumza na mengineo. Hii ni katika lugha. Wa minhu qawluhu ta'ala inni nadhartu lirrahmani sawman falan ukallima alyawma insiya. Kujizuia na kusema pia inaitwa siyam katika lugha. Wa fi sharia, na katika sheria, asiyam imsakun makhsusun, ni kujizuia maalumu. Wa huwa al-imsaku anil akli washurbi wa sairil mufattirat, ni kujizuia kula na kunywa na vitu vyote vinavyofunguza saumu. Min tulu'i alfajri ila ghurubi shamsi, tangu kutokeza kwa alfajiri ya kweli mpaka kuzama kwa jua. Huu ndio muda wa siamu wa kufunga, kuanzia kutokeza kwa alfajiri ya kweli ila ghurubi shamsi, mpaka kuzama kwa jua. Qawluhu saumu ramadhana ahadu arkani lislam, saumu ya Ramadhani ni moja katika nguzo za Uislamu. Nguzo za Uislamu ni tano. Saumu ya Ramadhani ni moja katika nguzo hizo tano. Wafuridha fi sanati thaniya min alhijra, saumu hii, ibada hii imefaradhishwa mwaka wa pili wa hijra. Mtume sallam baada ya kuhamia Madina, mwaka wa kwanza ule haikufaradhishwa, mwaka wa pili ndipo ikafaradhishwa ibada hii ya saumu ya Ramadhan, mwaka wa pili wa hijra, katika mwezi wa Shaaban. Fasama Rasulullah sallallahu alaihi wasallam 9 Ramadhanat, Mtume sallam akafunga Ramadhani 9 tu, kisha akafariki. Fasama Rasulullah sallallahu alaihi wasallam 9 Ramadhanat. Kwa hiyo Mtume sallam alifunga Ramadhani 9 kisha akafariki. Qala Allahu azza wa jalla: ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyam kama kutiba alal ladhina min qablikum la'allakum tattaqun, enyi mlioamini mmefaradhishiwa saumu kama ilivyofaradhishwa kwa waliokuwa kabla yenu ili mpate kuwa na takwa. Waqala azza wa jalla faman shahida minkum ash-shahra falyasumhu, atakayeuona katika nyinyi mwezi muandamo huo wa Ramadhani falyasumhu, na aufunge. Waman kana maridan au ala safar fa'iddatun min ayamin ukhar, na ambaye alikuwa ni mgonjwa katika mwezi wa Ramadhani au yuko safarini, basi afungue halafu aje alipe siku nyingine baada ya Ramadhani. Waqala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam buniya alislamu ala khamsin shahadati an la ilaha illa Allah wa anna Muhammadar rasulullah wa iqami salah wa ita'i zakah wal hajji wa saumi Ramadhan. Uislamu umejengwa kwa haya mambo matano: shahada an la ilaha illa Allah wa anna Muhammadar rasulullah, pili na kusimamisha sala, tatu na kutoa zaka, nne na haji, tano wa saumi Ramadhan, na kufunga mwezi wa Ramadhan. Hizi ni nguzo tano za Uislamu. Rawahu al-Bukhari wa Muslim. Kwa dalili ya siyam katika Quran, na hii ni dalili ya siyam katika Sunna. Wa fi hadithi Jibrila qala sallallahu alayhi wasallam al-islamu an tashhada an la ilaha illa Allah wa anna Muhammadan rasulullah wa tuqima as-salah wa tu'ti az-zakah wa tasuma Ramadan wa tahujja al-bayta in istata'ta ilayhi sabila. Rawahu Muslimun an Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu. Katika hadithi ya Jibril, Mtume sallam alipoulizwa na Jibril, mal islamu, nini Uislamu, ni zipi nguzo za Uislamu? Kwa Mtume akamjibu hii, alislamu an tashhada an la ilaha illa Allah, Uislamu ni kukiri kwamba hapana mola anayepasa kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah, wa anna Muhammadan rasulullah, pia kukiri kwamba Muhammad ni mtume wa Allah, wa tuqima salah, na kusimamisha sala, wa tutia zakah, na kutoa zaka, watasuma Ramadhan, na kufunga Ramadhani, watahujja albaita, na kukusudia alkaaba kwa ibada, inistata'ta ilayhi sabila, ukiweza njia ya kuendea. Rawahu Muslimun an Umar ibn al-Khattab radiyallahu anhu. Qawluhu wa yustahabbu tarai alhilala lailata 30 min Sha'ban, na ni sunna kuoneshana mwezi usiku wa kuamkia 30 ya mwezi wa Shaaban. Wayustahabbu tarai alhilala lailata 30 min Sha'ban, ni sunna kuoneshana mwezi usiku wa kuamkia 30, yani tarehe 29 Shaaban, ni sunna kuoneshana mwezi. Wayajibu saumu Ramadhana biruyati hilalihi, na itapasa saumu ya Ramadhani kwa kuona mwezi wake muandamo. Ukishaonekana mwezi muandamo tu wa hiyo 29 Shaaban, ni lazima kufunga Ramadhani. Fa illam yura, usipoonekana mwezi huo, maa sahwi, pamoja na usafi wa mawingu, akmalu 30 yauman, watakamilisha siku 30 za Shaaban, thumma samu, kisha watafunga siku inayofuatia, min ghairi khilafin, hii bila tofauti baina ya maulama. Fa illam yura, usipoonekana mwezi, maa sahwi, pamoja na usafi wa mawingu, hakuna mawingu yako safi, hakuna mvua, akmalu 30 yauman, watakamilisha siku 30 za Shaaban, thumma samu, kisha watafunga siku inayofuatia, min ghairi khilafin, hii ni bila khilaf baina ya maulama. يقول الشيخ العباد حفظه الله: يستحب ترائي الهلال، ni sunna kuoneshana mwezi muandamo, lianna siyama wal iftara unita biruyatihi, kwa sababu saumu na kufungua imefungamanishwa kwa kuonekana huo mwezi. Wakati wa uonekane na wakati wa kufungua pia uonekane. Ibada ya siyam unita ay ulliqa biruyatihi, imefungamanishwa na kuonekana huo mwezi. Liqaulihi sallallahu alaihi wasallam, sumu liruyatihi wa aftiru liruyatihi, fungeni mwezi wa Ramadhani kwa kuona mwezi au kwa kuonekana mwezi, wa aftiru liruyatihi, na fungueni kwa kuonekana mwezi. Fa in ghummiya alaykum ash-shahru fa'uddu 30, ukifichwa kwenu mwezi basi hisabuni siku 30 za Shaaban. Kama mmefikisha siku 30, siku inayofuatia ni mwezi wa Ramadhani unaanza. Ikiwa haukuonekana tarehe 29 Ramadhani, basi watu wakamilishe siku za Shaaban 30, alafu wafunge siku inayofuatia. Rawahu Muslim. ومثله عن أبي هريرة رضي الله عنه في صحيح البخاري، na mfano wake kutokana na Abu Hurairah radhiyallahu anhu katika Sahihi al-Bukhari, illa annahu qala fa in ghubiya alaykum fa akmilu iddata sha'ban 30, ukifichwa hamkuona, fa akmilu iddata sha'ban 30, kamilisheni idadi ya siku za mwezi wa Sha'ban siku 30. Wa illam yura alhilalu ma'a as-sahwi akmalu 30, usipoonekana mwezi muandamo wa tarehe 29 Shaaban, usipoonekana mwezi huo, ma'a sahwi, pamoja na usafi wa mawingu, mbingu iko safi, mawingu yako safi, akmalu 30, Watakamilisha siku 30 za Shaaban. Wakadhalika ma'al ghaim, vile vile pamoja na mawingu, ikiwa mawingu, kuna mawingu au hakuna mawingu, lakini hivyo hivyo mwezi haujaonekana, hapo watakamilisha siku 30 za mwezi wa Shaaban. Lihadithi Abi Huraira almadhkur, kwa hadithi ya Abu Huraira hiyo iliyotajwa, fa in ghubiya alaykum fa akmilu iddata Sha'bana 30. ويدل لتراء الهلال حديث عبد الله بن عمر رضي الله عنهما. دليل يكون شان mwezi ni hadithi Abdullah ibn Umar رضي الله عنهما قال تراء الناس الهلال, watu walioneshana mwezi. Fa akhbartu Rasulallahi sallallahu alayhi wasallam anni raaitu, nikamuelezea mtume wa Allah sallallahu alayhi wasallam kwamba mimi nimeuona. Fasama, mtume akafunga. Wa amara an-nasa bisiyami, akawaamrisha watu wafunge. Rawahu Abu Dauda biisnadin sahih. Qawluhu wa idha raa al-hilala kabbara thalathan, mtu akiuona mwezi ataleta takbira mara tatu, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Waqala, kisha atasema Allahumma ahillahu alaina bil amni wal iman wassalamati wal islam, e Mola wangu andamie mwezi huu juu yetu kwa amani na iman na salama na Uislamu, watawfiqa au watawfiqi lima tuhibbu wa tarda, na kuwafikisha kwa unaoyapenda na unaoyaridhia. Rabbi wa rabbuka Allahu, Mola wangu na Mola wako ni Allah. Hilala rushdin wa hilala khairin wa rushdin, wewe ni mwezi wa khairi na ni mwezi wa uongofu. Hii ni dua inasomwa kwa kila mwezi, si mwezi wa Ramadhani peke yake. الحديث روى الترمذي في جامعه عن طلحة بن عبيد الله أن النبي صلى الله عليه وسلم هلال قال، Mtume alikuwa anasema Allahumma lahu ala bil amni wal iman wal islam rabbuka Allah hadithun gharib. Anasema hii ni hadith hasan gharib, wa fi isnadihi Sulaiman ibn Sufyan wa Bilal ibn Yahya ibn Talha wa fihi ma dha'fun, kwa hawa wawili kuna udhaifu, lakinahu hasanun li ghairihi, lakini hadithi hii ni hasan li ghairihi bima rawahu ad-Darimi al-mujallad الثالث الصفحة الثالثة عن ابن عمر رضي الله عنهما قال كان الناس كان رسول الله صلى الله عليه وسلم إذا رأى الهلال قال الله أكبر اللهم أهله علينا بالأمن والإيمان والسلامة والإسلام والتوفيق لما يحب ربنا ويرضى ربنا وربك الله. قال الشيخ العباد وفي إسناده عبد الرحمن بن عثمان الحاطبي وأبوه وفيهما ضعف، pia kwao kuna udhaifu hawa wawili. Wanzuri silsilata sahiha lilAlbani, nambari 1816. Kwa hiyo ni hasan li ghairihi, kusema dua hii inafaa. Hasan li ghairihi inatumiwa, hadithi ikiwa ni hasan li ghairihi inatumiwa. Qawluhu wa yuqbalu fihi qawlu wahidin adil, hukubaliwa katika jambo la mwezi kauli ya mtu mmoja mwadilifu. Wa yuqbalu fihi qawlu wahidin adilin, hukubaliwa kwa jambo hili la mwezi kauli ya mtu mmoja mwadilifu. Mtu mmoja mwadilifu akisema nimeuona mwezi, inakubaliwa kauli yake, watu wanafunga. Hakahu Tirmidhi an akthari ulama, amelipokea hilo Imamu Tirmidhi wa maulama wengi. Wa irraahu wahdahu wa ruddat shahadatuhu lazimahu as-sawmu, mtu akiuona mwezi peke yake na ukakataliwa ushahidi wake, lazima husaumu, itamlazimu kufunga peke yake. Wala yuftiru illa ma'a nnas, na hatafungua isipokuwa pamoja na watu.
Taelezea fakra hii ya Sheikh Al-Abbad. Qala wa in ra'ahu wahdahu wa ruddat shahadatuhu lazimahu as-sawm, akiuona mwezi mtu peke yake ukakataliwa ushahidi wake, lazima as-sawmu, itamlazimu yeye mwenyewe afunge. Wala yuftiru, hatafungua yani Eid al-Fitri illa ma'a an-nas, isipokuwa pamoja na watu. Wa idha ra'a hilala Shawwal lam yuftir, akiwezi muandamo wa Shawwal hatafungua peke yake, hatafungua peke yake isipokuwa afungue pamoja na watu wengine. يقول الشيخ العباد حفظه الله: يدل لقبول قول الواحد العدل في رؤية الهلال حديث ابن عمر رضي الله عنهما. Dalili ya kukubaliwa kauli ya mtu mmoja muadilifu katika kuona mwezi muandamo ni hadithi ya Umar radhiyallahu anhuma, waqad taqaddama qariban, na imetangulia hivi karibuni. Hadithi ya Ibn Umar aliyosema kwamba taraa an-nasu al-hilala fa akhbartu rasulallahi sallallahu alaihi wasallam anni raaituhu, watu walioneshana mwezi nikamuelezea mtume wa Allah sallallahu alaihi wasallam kwamba mimi nimeuona. Fasama, mtume akafunga. Wa amara an-nasa bisiyamihi, akawaamrisha watu wafunge Ramadhani. Kwa hii ndiyo dalili ya kwamba kauli ya mtu mmoja inakubaliwa katika kuonekana mwezi, wala hakuna kuwapishana wala nini, hakuna kuwapishwa wala shahada tena apige shahada yule, hakuna mambo haya yote, ni mambo ya uzushi tu. Ni Muislamu mwadilifu, inakubaliwa kauli yake. Kama ni mrongo ni yeye sasa na Allah subhanahu wa ta'ala amesema urongo, watu wakafunga, kumbe ni mrongo, hiyo sasa ni yeye na Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini akijulikana uadilifu wake, basi watu wanakubali maneno yake. والقول الثاني أن من رأى هلال رمضان وردت شهادته أنه لا يصوم. Kauli ya pili ni kwamba mwenye kuona mwezi muandamo wa Ramadhani peke yake, waruddat shahadatu, ukakataliwa ushahidi wake, annahu la yasum, kwamba yeye hatafunga. Hii kauli ya mwanzo ni kwamba yeye mwenyewe itamlazimu kufunga peke yake, kwa sababu ana uhakika kwamba ameuona. Kauli hiyo ipo, lakini kauli ya pili ni kwamba anayeuona mwezi peke yake ukakataliwa ushahidi wake, annahu la yasumu, ni kwamba yeye hatafunga. Kama annahu idha raa hilala Shawwal la yuftiru, kama kwamba akiona mwezi muandamo wa Shawwal pia hatafungua, atafungua na watu, atafunga na watu. Kauli hii ya pili inasema mtu asifunge peke yake Ramadhani wala asifungue peke yake Shawwal, afunge na watu Ramadhani na afungue na watu ile mwezi wa Shawwal. Asifunge peke yake hata kama yeye ameuona, ana macho kama paka akauona mwezi ule pale, lakini ukakataliwa ushahidi wake, watu wengine wote hakuona, asifunge, angojee watu wengine wafunge pamoja. Wayadullu lilmas'alataini hadithu Abi Hurairah radhiyallahu anhu. Dalili ya masala haya mawili ni hadithi ya Abi Hurairah radhiyallahu anhu anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam qala as-sawmu yawmu tasumun wal-fitru yawmu tuftirun wal-adha yawmu tudhahun. Saumu ni siku mnapofunga nyote, na fitri kufungua ni siku mnapofungua nyote. Wal adha na Eidul Adha yawmu tudhahun ni siku mnayokula nyote Eidul Adha. Kwa hii ina maana kwamba asifunge mtu peke yake, asifungue mtu peke yake, asile Idi mtu peke yake. Watu wafungue kwa pamoja, wafunge kwa pamoja. Waqala hadithun hasanun gharib. Qawluhu walmusafiru yuftiru idha faraqa buyuta qaryatihi, msafiri atafungua akiachana na nyumba za mji wake. Walmusafiru yuftiru idha faraqa buyuta qaryatihi, msafiri atafungua Akiwachana na nyumba za mji wake pale akisafiri, lile gari likishaondoka likapita ule mji wake, hapo ndo wataanza kufungua. Wal afdalu lahu sawm, na afdal bora kwake ni kufungua. Khuruja min khilafi akthari ulama, kwa kutokana na hitilafu za maulama wengi. Walhamilu walmurdhi'u idha khafata ala anfusihima au waladayhima ubiha lahuma alfitru, mwenye mimba na mwenye kunyonyesha wakiziogopea nafsi zao. Mwanamke mwenye mimba na mwenye kunyonyesha wakiziogopea nafsi zao, yani wakifunga wanaogopea kwamba watapata madhara, au waladaihima, au wakiogopea watoto wao. Huyo mwenye mimba anaogopea mtoto aliye tumboni, na huyo mwenye kunyonyesha anamwogopea mtoto atakosa maziwa. Ubiha lahuma alfitru, wanahalalishiwa hawa kufungua. Fa in khafata ala waladayhima faqat at'amata an kulli yawmin miskina, wakiogopea watoto wao peke yake watatoa chakula kwa kila siku waliofungua kumpa chakula maskini mmoja. Fa in khafata ala waladayhima, wakiogopea watoto wao tu, at'amata an kulli yawmin miskina, watawapa chakula, watampa chakula maskini kwa kila siku walioiwacha. Yadullu liiftari almusafir, dalili ya kufungua msafiri, idha faraka baladahu, akiwachana na mji wake, qaulullahi azza wa jalla, wa idha darabtum fil ardi falaysa alaykum junahun an taqsuru minas salah, mtakaposafiri katika nchi si vibaya kupunguza katika sala, si vibaya kupunguza sala zenu, mkaziswali sala za rakaa 4 mkaziswali rakaa mbili mbili. Nasema aya hii, fa innahu qayyada at-tarakhus bidharbi fil ardi wa huwa bad'u as-safar. Qayyada at-tarakhus bil qasr, ameweka sharti ya kuruhusiwa kupunguza sala bidharbi fil ardi, kwa kusafiri katika nchi, wa huwa bad'u safar, na huo ndio mwanzo wa safari. Wa mithluhu al-iftar, na ni mfano wake kufungua. Haya imetaja kupunguza sala, lakini ni mfano wake kufungua saumu au kufungua Ramadhani pia ni hivyo hivyo. وقد جاء في جامع الترمذي بإسناد صحيح عن محمد بن كعب قال: أتيت أنس بن مالك في رمضان وهو يريد سفرا وقد رحلت له راحلته ولبس ثياب السفر فدعا بطعام فأكل، فقلت سنة؟ قال سنة، ثم ركب. Imekuja katika Jami ya Tirmidhi kwa isnadi sahih kutoka Muhammad ibn Ka'b anasema, nilikwenda kwa Anas ibn Malik katika mwezi wa Ramadhani, wa huwa yuridu safaran, na hali anakusudia safari, wakad ruhilat lahu rahilatuhu, wakati tayari ameshatayarishiwa mnyama wake wa kusafiria, walabisa thiyaba safar, ameshavaa nguo za safari, fadaa bitaamin, akaagiza chakula, faakala akala, faqultu, nikamuuliza sunna, ni sunna hiyo kwamba ule kabla hujasafiri? Qala sunna, akasema ni sunna. Thumma rakiba, kisha akapanda mnyama wake akasafiri. Hii hadithi ni dalili kwamba msafiri anaweza akala kabla hajaanza safari, anaweza akala nyumbani alafu akenda kwenye ndege yake akapanda au basi lake akasafiri kabla hajaondoka pale katika mji wake. Hii ni kula, Si kupunguza sala, si kupunguza sala. Kupunguza sala mpaka atoke pale katika mji wake, lakini kula siyam inajuzu kufungua pale pale nyumbani kabla hata hajaanza safari yake. Hii ni sunna. Mtu wa pili, alhamil walmurdhi, mwenye mimba na mwenye kunyonyesha, idha khafata ala anfusihima aftarata wa qadata, wakiogopea nafsi zao watafungua na watalipa. Huyu mwenye mimba na mwenye kunyonyesha wakiogopea nafsi zao Kwamba watapata madhara wakifunga, aftarata, watafungua, waqalata, na watakuja kulipa baada ya Ramadhani. Walaysa alayhima fidia, na hawana fidia ya chakula, liannahuma shabihatani bilmarid, sababu hao wanafanana na mgonjwa. Mgonjwa ni hivyo hivyo, ni kwamba atakula halafu atakuja kulipa. Sasa hawa mwenye mimba na mwenye kunyonyesha wanafanana na mgonjwa huyo. Walmaridhu laysa alayhi illa alqadha, mgonjwa hana isipokuwa kulipa tu hiyo saumu. Kwa hiyo huyu mwenye mimba pia atalipa saumu, kadhalika mwenye kunyonyesha. Wa in khafata ala waladayhima, lakini wakiogopea watoto wao, aftarata, watafungua, wa at'amata an kulli yawmin miskinan ma'a alqadha, watatoa chakula kumpa maskini kwa kila siku walioiwacha pamoja na kulipa saumu, pamoja na kulipa saumu hii wakiogopea watoto wao, huyu mwenye kunyonyesha na mwenye mimba, hao wakifungua watakuja kulipa saumu pamoja na kutoa chakula kumpa maskini kwa kila siku walioiwacha. Lima rawa Abu Dauda fi sunanihi biisnadin sahihin an Ibn Abbas radiyallahu anhuma qala wa ala alladhina yutiqunahu fidyatun ta'amu miskin qala kanat rukhsatan lishaykh alkabir walmar'ati alkabira. Hii ilikuwa ni ruhusa kwa mtu mzima na mwanamke pia mtu mzima kinyanya, na wale ambao hawawezi kufunga ni fidia ya chakula kumpa maskini. Anasema aya hii, Ibn Abbas anasema aya hii kanat rukhsatan lishaykh alkabir walmar'ati alkabira wa huma yutiqani siyama an yuftira wa yut'ima makana kulli yawmin miskina. Hii ilikuwa ni ruhusa kwa mzee, mtu mzima, mwanamume na kinyanya ambao hawawezi kufunga, wao wafungue na watoe chakula mahali pa kila siku waliofungua wampe maskini, takriban kilo moja au kilo moja na robo ampe maskini. Lakini kuna fatwa nyingine Ibn Abbas radhiallahu anhuma na Ibn Umar inayosema kwamba huyu mwenye mimba na mwenye kunyonyesha hao wanaruhusiwa kutoa chakula peke yake bila kulipa saumu, kwa kuwahafifishia. Inawezekana mwanamke kila mwaka kupata mimba, atakuja kulipa lini huyu saumu? Kwa hiyo kwa fatwa yao inajuzu mwanamke mwenye mimba na mwenye kunyonyesha kutoa chakula peke yake siku ile walioiacha hawakufunga, wampe chakula maskini na hawatalipa tena saumu, ni hiyo hiyo fidia ya chakula peke yake. Qala walhubla walmurdhi'u idha khafata, qala Abu Dauda yani ala auladihima aftarata wa at'amata, mwanamke mwenye mimba na mwenye kunyonyesha wakiogopea watoto wao, yani wakiogopea watoto wao watafungua na watalipa chakula kumpa maskini kila siku walioiacha. Lakini fatwa ya Ibn Abbas na Ibn Umar radhiallahu anhuma ni hii ni kuwasailishia zaidi hawa wenye mimba na wenye kunyonyesha. Ikitokea kwamba kila mwaka anabeba mimba, kila mwaka ananyonyesha, kwa hiyo wao watalipa, watampa chakula maskini tu kila siku. Chakula ni unga na mchele, sio wampikie, sio kwamba apikiwe huyo maskini, apewe mchele tu, mchele huu nenda kapike mwenyewe, unga huu ndio asli. Sasa kama atampikia sasa hapo, na hiyo ni mambo mengine, atampikia maftari na kila kitu. Sasa hiyo ni ziada tu khair, lakini asli ni kupewa unga tu kilo moja na robo au mchele kilo moja na robo, akapike mwenyewe huyo maskini. Qawluhu wal maridhu idha khafa dararan kuriha sawmuhu lilaya, mgonjwa akiogopea madhara kwa kufunga ni makuruhu saumu yake kwa aya hiyo iliyopita. Walmaridhu idha khafa dararan kuriha sawmuhu lilaya, mgonjwa akiogopea madhara kwa kufunga kuriha sawmuhu, ni makruhu saumu yake, lilaya, kwa aya hiyo iliyopita. Faman kana maridan au ala safarin fa'iddatun min ayamin ukhar, Uislamu haumkalifishi mtu afunge na huku ana homa, kichwa kinamuuma, tumbo anaharisha, afunge hivyo hivyo. Uislamu hausemi hivyo, bali ni makruhu saumu yake huyo mgonjwa kama huyo. Waman ajaza ani saumi likibar, mwenye kushindwa kufunga kwa ajili ya utu uzima, au maradhi la yurja bur'u, au maradhi ambayo hayatarajii kupona, aftara, huyo atafungua. Wa at'ama an kulli yawmin miskina, atampa chakula maskini mmoja kwa kila siku aliyoiacha. Mgonjwa ambaye maradhi yake hayatarajii kupona, huyo atafungua mwezi wa Ramadhani na atatoa chakula kumpa maskini kila siku aliyoiacha. Yakulu Sheikh Al-Abbad, almaridhu idha khafa ala nafsihi dhararan bisiyam la yasumu, mgonjwa akiiogopea nafsi yake madhara kwa kufunga hatafunga mgonjwa huyo. Liqauli Llahi azza wa jalla, waman kana maridan au ala safar fa'iddatun min ayamin ukhar, ambaye ni mgonjwa au yuko safarini basi afungue, halafu aje arudishe siku hiyo saumu hiyo siku nyingine. Yuridu Allahu bikumul yusra wala yuridu bikumul usra, Allah anakutakieni wepesi, hakutakieni uzito. Kwa hiyo mgonjwa halazimishi kufunga, msafiri na uzito wa safari halazimishi kufunga, afungue halafu aje alipe, sababu dini sio nzito, dini ni nyepesi. Ma jaala alaikum fi dini min haraj. Wa qawluhu ta'ala, wala taqtulu anfusakum inna Allaha kana bikum rahima, msijiue wenyewe, Allah kwenu ni mwingi wa huruma. Wala taqtulu anfusakum, msijiue wenyewe. Mtu mgonjwa huku una saumu unajimaliza mwenyewe, kwa hiyo msijiue wenyewe. Inna Allaha kana bikum rahima, Allah kwenu ni mwingi wa huruma. Man ajaza ani saumi likibarin au maradhi la yurja buruhu, mwenye kushindwa kufunga kwa ajili ya utu uzima au maradhi ambayo hayatarajii kupona, aftara wa at'ama an kulli yawmin miskina, atafungua na atampa chakula maskini kila siku atakayofungua. Huu ni mwenye kufunga kushindwa kufunga kwa ajili ya utu uzima au maradhi ambayo hayatarajii kupona. Lakini maradhi ambayo yanatarajiwa kupona, wewe unaambiwa ufungue halafu uje ulipe saumu. Lima fi sahihi al-Bukhari an Ibn Abbas radhiyallahu anhuma qala fi qawlihi ta'ala wa 'ala alladhina yutiqunahu fidyatun ta'amu miskin, asema laysat bimansukha, kwa wale ambao hawawezi kufunga ni fidia ya kumpa chakula maskini. Asema aya hii si mansukha, haikufutwa hukumu yake. Huwa sheikhul kabiru wal mar'atu kabira la yastati'ani an yasuma. Hii ni mtu mzima mzee mwanamume, wal mar'atu kabira, na mwanamke kinyanya ambao hawawezi kufunga. Faliyut'ima makana kulli yawmin miskina, wampe chakula maskini mahali pa kila siku watakayofungua. Qawluhu wa intara ila halqihi dhubabun au ghubarun au dakhala ila halqihi ma'un bila qasdin lam yuftir, akiruka nzi akaingia katika koo lake, au ghubar au vumbi, vumbi la barabarani limeingia katika koo, au nzi ilikuwa akizungumza zungumza sana, mtu azungumza sana kwenye mabaraza ya kahawa, akaja nzi ka na huku ana saumu. Au dakhala ila halqihi ma, au yaliingia maji katika koo lake bila qasdin, bila kukusudia, lam yuftir, hatafungua kwa hayo yote. Qala man hasala lahu shay'un min dhalik lam yuftir, atakayepatikana lolote katika hayo yaliyopita, aidha huyo nzi au mdudu yoyote au vumbi au vumbi la unga, hatafungua.
Liannahu lam yakun bikhtiyarihi, sababu halikuwa jambo hilo kwa khiari yake, hakumeza huyo nzi kwa khiari yake, la, au hilo vumbi hakulimeza kwa khiari yake. Kwa hiyo hapo hatafungua, saumu yake ni sahihi. Waqad qala Allahu azza wa jalla walaysa alaykum junahun fima akhta'tum bih walakin ma ta'ammadat qulubukum, hakuna kwenu vibaya dhambi yoyote katika jambo mlilokosea. Rabbana la tuakhidhna in nasina au akhtana. Umma huu haupei madhambi kwa kukosea, isipokuwa kwa kukusudia. Walakin ma taammadat qulubukum, lakini lile ambalo zimekusudia nyoyo zenu. Kusudia huku wasikutua, wenda kusali ya dhuhuri wasikutua huku wanywa maji kusudi. Sasa hapo umefungua sababu umekusudia kunywa maji, lakini ulikuwa wasikutua yakapita tu maji bila kukusudia, hapo saumu yako ni sahihi. Qawluhu wala yasihhu as-sawmu alwajibu illa biniyatin min al-layl, haisihi saumu ya lazima isipokuwa kunuia usiku. Saumu yoyote ya lazima, saumu ya Ramadhan, saumu ya kafara, lazima kunuia usiku. Wayasihu saumu an-nafli biniyatin min an-nahar qabla az-zawali wa ba'dahu, inasihi saumu ya sunna kunuia mchana kabla ya jua kupenduka, yani asubuhi na baada yake. Hii ni saumu ya sunna yajuzu. Yadullu lidhalika hadithu Hafsata radhiyallahu anha anna Rasulallahi sallallahu alayhi wasallam qala man lam yujmi' as-siyama qabla al-fajri fala siyama lahu, asiyekusanya nia ya saumu kabla alfajri huyu hana saumu. Hii ni saumu ya lazima, Ramadhani au nyinginezo za lazima. Rawahu Abu Dauda biisnadin sahih. Wa man lam yablughu khabaru dukhuli shahri ramadhana illa ba'da alfajr fa innahu yumsiku baqiyata yawmihi wa yaqdi makana dhalika alyawm, ambaye haijamfikia habari ya kuingia mwezi wa Ramadhan isipokuwa baada alfajr, huyu atajizuilia mchana uliobakia na atalipa mahali pa siku hiyo. Liannahu lam yahsul minhu siyamu inda tulu'i alfajr, kwa sababu haikumpatikania saumu wakati wa kutokeza kwa alfajiri. Kama mtu amekuja salatu alfajiri tayari ameshajua kwamba mwezi kumbe haukuonekana, anakuja kuswali alafu akatafute chai, akifika hapa aambiwa do, watu wamefunga. Akasema huyu yumsiku baqiyata yaumihi, atajizuilia mchana uliobakia na atalipa siku hiyo. Lakini kuna kauli nyingine mukhalifu, sababu jambo hili liko nje ya uwezo wake, atafunga na saumu yake ni sahihi na hatalipa. Iko kauli mukhalifu ya hii kwamba huyu madam jambo lile lenyewe haliko ndani ya uwezo wake, yeye alifikiri mwezi haukuonekana, kumbe umeonekana, akaja msikitini hajafanya jambo lolote la kufunguza saumu. Akisikia msikitini kwamba kumbe mwezi umeonekana, watu wamefunga, ataendelea na saumu na saumu yake ni sahihi, kwa sababu ni jambo ambalo haliko katika uwezo wake, lile jambo la kutojua kwamba kumbe mwezi ulionekana. Wayadullu likauni siyami nafli la yalzamu fihi tabyitu niyati min al-layl, dalili ya kuwa saumu ya sunna si lazima kuilazania usiku. Hadithu Aisha radhiyallahu anha qalat dakhala alayya an-nabiy sallallahu alayhi wasallam dhata yawmin, aliingia kwangu Mtume sallam siku moja. Faqala hal indakum shay'un, akauliza je, mna kitu chochote chakula? Qulna la, tukasema hapana. Qala fa inni idhan saim, Mtume akasema basi mimi ni saim, nimefunga, kama hakuna chakula basi mimi nafunga. Thumma atana yawman akhar, kisha akaja kwetu siku nyingine. Faqulna ya rasul Allah uhdiya lana haisun, tumeletewa hais. Faqala arinihi arinihi, nioneshe. Falaqad asbahtu saiman, leo nilikuwa nimefunga, nimeamka hali ya kuwa na saum. Faakala akala, rawahu Muslim. Hais ni kama nini, uji uji hivi au kitu kama hivyo. Kwa Mtume akasema nioneshe. Falaqad asbahtu saim, mimi nilikuwa nimefunga asubuhi hii, Lakini akala akafungua. Hii ni kuonesha kwamba saumu ya sunna unaweza ukaamua kufungua. Umefunga mpaka saa 4 ukasikia njaa, yajuzu kufungua wala si dhambi. Asaimu amiru nafsihi, Mtume anasema asaimu amiru nafsihi. Mwenye kufunga saumu ya sunna ni amiri wa nafsi yake, akionelea kwamba asiendelee haendelei, anakula na wala sio madhambi. Dalili ni hadithi hii kwamba Mtume aliona hiyo hais akafungua akala. Alhadith rawahu Muslim nambari 2714. Wallahu a'lam, sallallahu wasallam wa baraka ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in.